Mtazamaji, bado tupo katika tawi la Simba Burudani na hapa tupo na baadhi ya wanachama wa tawi la Simba Burudani. Na moja kwanza tuanze kwa kujitambulisha. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Mko poa?
Tuko fresh yani.
Jina nani?
Mimi hapa naitwa Nick Simba almaarufu.
Nick Simba.
Ndio.
Mbona unaonekana una furaha wakati msimu huu mmekosa ubingwa nyinyi?
Sisi ni kawaida yetu.
Kosa ubingwa kawaida yenu.
No, Simba haijawahi pungua furaha. Yes, ndio maana tunafahamika kama Simba burudani, mateso jangwani. Hiyo ndio jadi yetu.
Mateso Jangwani ndo nini?
Yeah, inaeleweka.
Haieleweki. Mateso Simba Burudani, mateso Jangwani kivipi?
Mateso jangwani ndiko walikozoea mateso.
Jangwani wapi? Jangwani wapi? Jangwa la Sahara.
Jangwani, jangwani huko, utopoloni huko, utopoloni huko.
Eh? Tunaona sasa hivi Simba tayari baadhi ya wachezaji wameshaondoka, na msimu uliopita Simba ameondoka wachezaji wawili akiwemo Luis Jose Miquissone na Clatous Chota Chama. No. Simba ndio ikafanya vibaya msimu huu, lakini msimu huu tayari Rally Bwalya ameshatangaza kuondoka, Pascal Sigi wao ameshatangaza kuondoka, na wengine inawezekana wakatangaza kuondoka. Sio ndo anguko la Simba kuelekea kufanya vibaya tena msimu ujao?
Hapana, kwanza utakuwa umekosea sana kusema kwamba Simba labda iliumba baada ya Chama na Miquissone kuondoka, kitu ambacho sio kweli. Labda watu wengi hawafahamu kwa nini labda Simba imeonekana labda kutokuchukua ubingwa, kitu ambacho pia huwezi kikasababisha ukasema kwamba Simba imeshuka kiwango au nini. Hapana, tuwapongeze kwa sababu tuwapongeze Simba kwa kile ambacho wamekifanya, kwa sababu mpaka leo tunaona improvement kubwa, nchi ya Tanzania ikiwa inafahamika vizuri kwenye soka la Afrika kwa sababu ya kile kitu ambacho Simba wamefanikiwa kukifanya. Hamna timu yoyote ukiachilia Simba ambayo inaweza ikafanya ama ambayo imeitambulisha Tanzania kimataifa kama tulivyofanya. Kitu ambacho watu wengi hawaangalii nini kinachotokea. Lazima tukubali kwamba kadri unavyotumia wachezaji au wachezaji wanapotumika kwa muda mrefu ndivyo inavyotokea kwamba wanachoka. Msimu huu kama umefanikiwa kufuatilia vizuri, ndugu mwandishi, ni kwamba sisi kwanza, timu ya Simba imepata changamoto ya kucheza mechi nyingi mfululizo. Ilitokea ndani ya wiki moja tunakuwa na mechi tatu, kitu ambacho ni pressure iliyotokea kwa Utopolo. TFF walishindwa kuelewa, lakini Utopolo walipotolewa ama Yanga Sports Club walipotolewa kwenye michuano ya kimataifa, walikuja kuipressurize TFF kwamba TFF wasibakishe viporo vya timu ambazo zilikuwa zinacheza kimataifa. Lakini kabla ya hapo walikuwa TFF walikuwa wanaweka viporo kawaida. Baada yao kutoka wakaja kulazimisha TFF ili kwamba viporo visiendelee kuwepo, na kile kitu, ile pressure TFF walipoichukua ilisababisha Simba ikawa inacheza mechi nyingi mfululizo, na ndio maana mpaka leo utaona kwamba wachezaji wengi sana ndani ya Simba Sports Club wana majeraha, kitu ambacho mwaka jana hakikutokea. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wetu, maana wametupigania sana mpaka hapa tulipofika, na mambo mengine kama hayo ambayo yalitusababisha tuko hapa leo tulipo.
Chifu wa unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Jackson Ngondi.
Jackson, wewe wakati hapa nasema kuwa Clatous Chota Chama na Luis Jose Miquissone msimu uliopita walivyoondoka ndo Simba imeonekana kufanya vibaya msimu huu. Ukakataa kidogo. Kwa nini unakataa hilo?
Ya, unajua siku zote Simba ni timu kubwa na tunasemaga kabisa kila mchezaji tunayemsajili sisi akishasajiliwa Simba amesajiliwa kwa ajili ya kuitumikia Simba. Unaposema Chama alitoka na Miquissone akatoka ndo ilileta shida. Of course wewe unaweza ukasema hivyo, lakini kwa upande wetu sioni kama ilileta shida. Ni matokeo tu ya mchezo yalivyotokea, kwa sababu wale wachezaji walikuwa na uwezo kuwepo kwenye klabu na siku ya mechi wakawa injury. Huwezi sema kwa sababu fulani ya kucheza ndo maana tuli
Lakini msimu ule uliopita ule wale si ndio walionekana kufanya vizuri zaidi?
Simba ilifanya vizuri individually, kuanzia viongozi, benchi la ufundi mpaka mashabiki. Hakukuwa na mtu maalum ambaye ndo alisababisha Simba ikafika nusu fainali klabu bingwa msimu uliopita. Tulianza kuanzia viongozi, benchi la ufundi na wachezaji, na hiyo kila mwanachama wa Simba anaifahamu. Kwa hiyo naomba tu nikutoe hofu ya kusema kwamba wachezaji fulani na fulani akiondoka, na of course wale wachezaji hawakuondoka kwa hasara. Ile ni biashara ilifanyika, na sisi kama Simba tumejipambanua wazi kwamba mchezaji yoyote anapopata fursa ya kucheza timu nyingine hatuwezi kumzuia.
Larry Bwalya, football magician, ameondoka, left foot magician ameondoka. Kwako alivyotangazwa kuondoka umejisikiaje wewe?
Nilijisikia furaha kwa sababu ile kwanza ilifanyika ni biashara, na mimi siku zote ninapoona timu kubwa za nje zinatufuatilia sisi na kuhitaji wachezaji wetu, najisikia furaha sana kwa sababu viongozi wetu wanaonyesha jinsi gani walivyo makini katika kusaka vipaji. Kwa hiyo timu kama South Africa inakuja kumchukua mchezaji Simba. Of course kiongozi aliyemleta mchezaji pale anahitaji pongezi, na siku zote wewe mwenyewe unafahamu biashara ya mpira ni biashara ya kuuza na kununua, kwa sababu hata sisi tulipomtoa Larry Bwalya, wao wale tuliochukulia kwa hawezi sema tumepoteza, no, wamepata kwa sababu tumemnunua akaja na sisi tukamuuza.
Lakini watani zenu wamekuwa wakiwacheka bwana, wanasema Larry Bwalya mkataba wake uliisha ndio maana kaondoka, nyinyi hamujamuuza.
Bwalya alisaini mkataba na Simba, hakusaini na watani zetu. Na sisi siku zote tunaamini viongozi wetu. Mchezaji anapoondoka free agent, wanatuambia ameondoka free agent, na aliyeuzwa tunajua kabisa ameuzwa. Viongozi ndo walisaini mkataba na Larry Bwalya na wakatuambia wamemuuza. Kwa nini wakusema wamemuuza Pascal Wawa? Kwa hiyo nafikiri utakuwa umenielewa.
Chief, mambo vipi?
Poa poa kaka.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Jina nani?
Michael Fernandez aka Mo mdogo.
Eh?
Michael Fernandez aka Mo mdogo.
Kwa nini Mo mdogo?
Kwa sababu ndo Mo Simba Burudani hapa, ndo operation manager Tawi pia.
Tunafahamu pale Mo Simba ndo rais wa heshima na pia anatoa mzigo yeye kwenye usajili nini, na wewe Simba Burudani ndo
Yeah, na mimi ndo hivyo hivyo, yeah.
unatoa mzigo.
Natoa mzigo.
Baadhi ya watani zenu wanakuwa wanasema kuwa wanawacheka kuwa wanasema kuwa Mo wajina wako amejitoa kiaina, hayupo Simba.
Naam.
Kwako unasemaje?
Kwangu mimi kwanza nasema unajua sote mtani lazima upige kwenye sindano. Akupiga kwenye sindano ndo amekuchokoza, lakini mimi naamini Mo bado yupo na anafanya kazi inavyotakiwa.
Usajili ambao Simba unazungumzwa tayari mmeshamtangaza Moses Phiri, lakini Aziz Ki ambaye inasemekana mlikuwa mnamtaka mmemkosa. Ni kweli?
Kwanza sisi Aziz Ki hatuna mpango naye kwanza.
Kwa mtaki?
Na hata Simba pia tukumtangaza sisi kama Simba kama klabu. Tulikuwa tuna biashara naye kabisa na kwa kwenye plan zetu.
Mumtaki ni mchezaji wa aina gani kwako unavyomuona? Kwa sababu ameshawapiga kamba mbili, aliwapiga pale uwanja Taifa, uwanja Mkapa Lupaso, na lakini kule Benini aliwapiga tena katika michuano ya kimataifa.
Of course Aziz Ki ni mchezaji wa kawaida tu, ni local player tu, yani wa kawaida tu.
Lakini aliwafunga mara mbili.
Yeah, hamna shida, lakini local player. Yani namfananisha na kina Kib, yeah, na kina Pondonga nani, tulifungwa tu, lakini yote kwa yote ni mchezo.
Fungwa paka na Paul Ndonga.
Kwa sasa hivi kipindi hiki cha usajili kinachoelekea, unatamani timu yako ya Simba imsajili mchezaji gani kushika nafasi ya Larry Bwalya pale kati?
Kwa sasa hivi kwa kweli bado sijaweka kwenye akilini kwangu hilo sijalifikiria bado, yani nileke wazi. Yeah, bado sijalifikiria.
Chief, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Uko poa.
Jina nani?
Jina Paulo Charles.
Paul Charles. Bernard Morrison. Ndo sakata kubwa linakuwa linazungumzwa sasa hivi. Ameonekana ametua kwa watani zenu Yanga. Kwako umejisikiaje? Umeipokeaje hilo?
Bernard Morrison bado mchezaji wa Simba.
Lakini inasemekana za ndani.
Inasemekana mimi kama mimi kwamba bado mchezaji wa Simba sababu
Haya, mfano akitua kwa watani zenu wewe utajisikiaje?
mkataba wake unaisha mwezi wa 8 tarehe 14. Bado mchezaji wa Simba mpaka leo.
Haya, ikifika tarehe 15 mwezi wa 8 ndo anatua kwa watani zenu, utajisikiaje wewe?
Mimi najisikia kawaida kwa sababu ni mchezaji wa kawaida na viongozi akiamua kumtoa sina shida yote, nitajisikia furaha.
Kwa kawaida, lakini nyinyi mlimshangilia sana wakati anatoka kwa watani zenu kule, wakati mnamsajili.
Mchezaji yoyote akija Simba lazima
Mpaka ile kesi yake ya FIFA mnaisupport sana.
mchezaji yoyote Simba akija lazima ashangiliwe. Ndio kawaida yetu sisi.
Yeah. Forward za Simba msimu huu zimeonekana kuwa kutofanya vizuri zaidi. Kwako unajisikiaje wakati msimu uliopita wao ndio walikuwa wanaongoza kwa magoli akiwemo John Bocco, pia kuna Mugalu na Meddie Kagere, lakini msimu huu hawajang'aa kabisa.
Mimi nafikiri na majeruhi sana sana amechangia. Ukiangalia kama Bocco amekaa kwenye majeruhi, ukiangalia Chris Mugalu kwenye majeruhi, Meddie Kagere ukiangalia, na zingine zinachangia sababu wamecheza mechi nyingi sana, unakuta wachezaji wanachoka, tofauti na wenzetu wamecheza mzunguko wa kwanza wakafungwa, wakaenda nje wakafungwa, wakarudi nyumbani.
Lakini wamechukua kombe la ligi.
Kuchukua kombe ligi sio tatizo. Hata Mtibwa anaweza kuchukua kombe, hata Geita anaweza kuchukua kombe.
Lakini hawajachukua, lakini kachukua Yanga.
Ndio maana nikwambia kuchukua kombe ni kawaida. Anaweza kuchukua Mtibwa au anaweza kuchukua Azam, anaweza kuchukua nani. Lakini issue zaidi ni kimataifa.
Lakini kikubwa zaidi wanachotamba wamecheza mechi 30 bila kufungwa. Wewe wakati huo ulicheza mechi 22 bila kufungwa. Kwako unajisikiaje?
Mimi najisikia furaha sababu hiyo rekodi tulishaanza kuivunja sisi.
Lakini wao wanaonekana kucheza mechi nyingi zaidi wanasema.
Hilo sio tatizo. Rekodi wameifuata. Sisi tulianza kuchukua kombe bila kufungwa, akaja Azam akachukua kombe bila kufungwa, na wao ndio wamefanyaje, ndio wamekuja kwa watatu.
Wanasema George Mpole ndio amepoza machungu yenu ya kuto kuchukua kombe. Ni kweli?
Hilo sikubaliani.
Kwa sababu mnashangilia sana.
Tumeshangilia kwa sababu ni mchezo wa Kitanzania. Amechukua nini? Kiatu cha dhahabu. Ni uzalendo kwanza, mambo mengine baadaye.
Kwani Mayele msingeshangilia?
Mayele mimi singeshangilia kwa sababu yule si Mtanzania.
Amewafanya nini? Lakini angekuwa kwenu. Meddie Kagere alichukuaga kiatu lakini mkawa mnashangilia. Sio Mtanzania, Meddie Kagere.
Nani? Medi Kagere?
Mfungaji bora mara mbili mfululizo.
Sababu ni mchezaji wa Simba lazima ushangilie.
Kwa nini kipindi kile ukutaka Dilunga ndo achukue?
Nani?
Dilunga.
Dilunga.
Kwa sababu ni mchezaji wa ndani.
Kwa sababu kulingana na magoli. Unaangalia magoli ya George Mpole na magoli ya Fiston Mayele walikuwa wanafuatana. Lakini ukiangalia magoli ya Dilunga na Kagere unakuta Dilunga na goli 6, Kagere na goli 10 na.
Shukrani sana.
Asante.